Leo tumekutana na Mheshimiwa Balozi wa Oman na msaidizi wake pamoja na kampuni ya uwekezaji au mamlaka ya uwekezaji ya nchi ya Oman. Hii ni kufuatia safari ya Mheshimiwa Rais kule Oman, lakini pia hii ni kufuatia mazungumzo na makubaliano yaliyofanyika kati ya kampuni yetu ya taifa ya ranchi za taifa pamoja na mamlaka ya uwekezaji ya nchi ya Oman. Siku ya leo walikuwa wanafuatilia sasa kuona ni kwa namna gani tunaweza kwenda pamoja na wao kuja kuwekeza hasa kwenye ranchi yetu ya taifa. Sisi kama wizara tumewaonesha maeneo mbalimbali ambayo wanaweza kuwekeza kwenye sekta ya mifugo kwa ujumla. Tumewaeleza wanaweza kawekeza kwenye machinjio, wanaweza kawekeza kwenye viwanda vya nyama, wanaweza kawekeza kwenye kuzalisha malisho pamoja na chakula cha mifugo, wanaweza wakawekeza pia kwenye viwanda vya ngozi au uwekezaji kwenye kutengeneza viatu. Maeneo mbalimbali tumewaonesha, lakini kipekee sana tumezungumza nao na wanataka kununua wanyama hai kutoka nchini kwetu kupitia NARCO. Tumekubaliana kwamba taratibu zote zianze kutayarishwa na kuwekwa sawa, lakini ifikapo Septemba mwishoni au Oktoba tunataka kuona biashara hii ya usafirishaji wa wanyama hai kutoka Tanzania kwenda Oman inaanza kufanyika. Ni fursa kwa Watanzania, hasa wafugaji wa Tanzania, kwa sababu swala hili likikamilika, Oman watakuwa wanachukua mifugo kutokea hapa kwetu kupeleka kwao, na hii sasa itaongeza soko la mifugo yetu, lakini pamoja na nyama yetu mahali pengi nje ya nchi. Sasa ikiongeza soko, tunajua wafugaji watafaidika kwa sababu watakuwa kwanza wana uhakika wa soko, lakini pia wana uhakika wa kupata bei nzuri kwa mifugo yao, lakini pia hata mazao ya mifugo mengine yatakayokuwa yanazalishwa hapa ndani. Kwa hiyo tuna matumaini kwamba kipato cha wafugaji wetu kitaongezeka. Wito wangu ni kwamba wafugaji wa Tanzania tuanze kufuga kibiashara, tufuge kwa tija. Soko ni kubwa kwa ajili ya mifugo tunayoifuga hapa. Kinachotakiwa ni sisi mifugo yetu iwe na tija, lakini pia tuwe na mawazo ya kufanya au ya kufuga kibiashara ili tuweze kufaidika na fursa hizi zinazotokea za masoko ya nje ya nchi yetu.
Biashara ambayo tunaizungumza ni tutaanza na mifugo hai. Kama nilivyosema, tuliona kwamba biashara hii itakwenda kwa awamu. Awamu ya kwanza tutaanza na mifugo hai ambapo tunazungumza takriban ng'ombe kati ya 3,000 mpaka 4,000 kwa mwezi. Lakini baada ya hapo tutakwenda katika awamu nyingine kuhusiana na swala la kuzalisha malisho, na tukienda vizuri tutakwenda katika hatua ya tatu au awamu ya tatu ambayo itakuwa sasa ni kuanzisha viwanda. Kwa hiyo leo tulichokizungumza hapa kikubwa ni kwamba tuko tayari kwa ajili ya kufanya biashara, na ndani ya wiki 2 zijazo tutakuwa tumeshatengeneza mwelekeo kwamba biashara hiyo itakuwa namna gani. Biashara ya mifugo kwenda nje za nchi inakuwa namna fulani ya kuijengea nchi heshima. Sasa uweze kujenga heshima kwa kupeleka bidhaa ambayo ni ya kiwango cha chini. Kwa hiyo natoa wito kwa wafugaji wote ambao wangependa kushiriki katika biashara hii. Tutawatangazia utaratibu wa namna ya kushiriki, lakini tunaanza kuwaandaa mapema wajue kwamba biashara hii itakuwa inazingatia maelekezo yote yanayotolewa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Kwa mfano, swala la kuvalisha ng'ombe hereni litakuwa halikwepeki. Pia swala la chanjo litakuwa halikwepeki. Tatu, swala la uogeshaji litakuwa halikwepeki. Nne, swala la matunzo bora kuhakikisha kwamba wanyama wana siha nzuri litakuwa halikwepeki. Kwa hiyo nawashauri sana kwamba wanapoendelea kujipanga na kukaa tayari kwa mkao huu wa kula, wajue kwamba kuna wajibu ambao wanatakiwa waufanye.
Kwa hiyo namuomba mwenyekiti wa chama cha wafugaji popote alipo awapokee, awapelekee ujumbe wa wanachama wake kwamba kuna kuja fursa kubwa ya mauzo ya ng'ombe nje ya nchi, lakini fursa ambayo itahitaji kutimiza wajibu wa kila mmoja ili kuhakikisha kwamba mifugo tunayoipeleka nje itajenga kweli sifa kwa nchi yetu na haitatutia aibu.